Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, wasikizaji watukufu wapendwa, nasiha yetu katika siku hii yetu katika miongoni mwa masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuhusu kazi za misikiti. Msikiti una kazi gani? Na msikiti ni nini? Msikiti ni mahali pa kutekeleza ibada, ni mahala pa waumini wa dini ya Kiislamu wanapoelekea kutekeleza ibada zao. Msikiti ni nyumba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa daraja, akaonesha kwamba waumini wanapojenga na wakajihusisha kutekeleza mazuri katika nyumba hiyo, huwa kuna mazuri yanayopatikana katika maisha yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, katika majumba. Mwenyezi Mungu ameita misikiti majumba, ameita misikiti kwa jina la almasjid au almasajid kwa jamu. Katika majumba ambao Mwenyezi Mungu ameamrisha anturfaa, yajengwe kwa hali mzuri. Baada ya kujengwa, wayudhkara fiha ismuhu, litajwe katika majumba hayo jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kazi miongoni mwa kazi ya misikiti ni kutajwa Mwenyezi Mungu sana ndani na kuswaliwa sana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nyumba hizo. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonesha miongoni mwa kazi kubwa ya misikiti ni al-ilmu, kusomeshwa elimu, watu wasomeshwe. Zamani, wasikizaji wapendwa watukufu, tulikiona misikiti ilikuwa ndiyo jamia, university. Misikiti ndiyo ilikuwa alkulia, college. Kwa ufupi tuseme kwamba ndipo palipokuwa na ilmu na mkusanyiko wa wanaume, na ndipo ambapo kwamba walijengwa wanaume. Nikukumbushe tu, masahaba wote wamejengwa wapi? Fil masajid. Sayyidina Umar kwa ni kiongozi cha ulimwengu mzima, amesomea uongozi wapi? Fil masjid an-Nabawi. Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Ali, Sayyiduna Uthman na masahaba wote tukiwahisabu tutaona kwamba walisoma uongozi, walisoma ilmu ya handasa, ya uinjinia, walisoma ilmu ya udaktari, walisoma ilmu mbalimbali fil masajid, katika misikiti. Kina al-Imamu al-Bukhari, kina al-Imamu at-Tirmidhi, maimamu mbalimbali na mafilosofi mbalimbali, al-Imamu al-Ghazali. Wakisoma tarikhi zao utakuta kwamba walisoma katika misikiti. Kwa hivyo waumini wa dini ya Kiislamu, yataka hii misikiti tuielewe kwamba si mahala pa kuswali tu na kutoka, ni mahala pa kwamba pa kujengwa vijana wawe na fikra mzuri, wawe na ilmu mzuri, wawe na miongozo mizuri. Misikiti ni mahala pa kwamba kuwajenga kina mama wajue kushona, kina mama wajue kutibu, kina mama wajue majukumu yao ambao yanawapasa wayafanye katika maisha yao. Na yote haya yastahiki yafanywe wapi? Yafanywe katika misikiti. Kwa hivyo napenda kukumbusha waumini wa dini ya Kiislamu kwamba misikiti ni kitu chenye thamani sana katika maisha na ni kitu chenye baraka sana katika jamii. Zamani kinapokuwa kiko, basi kinaweza kuleta matunda mazuri na kuleta mageuzi kwa jumla katika maisha ya walio katika sehemu ile wote kupitia msikiti. Tumuombe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ajalie tufahamu misikiti yataka nini na tuitumie msikiti kwa hali mzuri.